Tumemaliza kikao cha bajeti cha kupitisha mpango rasimu ya bajeti ya mwaka 2024 2025. Ya kwa msingi bajeti hii inaenda kujibu kero za wananchi wa Mafia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu imezingatia maeneo ya msingi ambayo yamekuwa kero kwa wananchi. Tumetenga takribani, halmashauri ya Mafia inatarajia kukusanya na kutumia takribani ya bilioni 2.5. Ni bajeti kubwa kuwahi kutokea. Kama mnakumbuka wale ambao wana historia mzuri ya Mafia, huko tulikotoka uwezo wa halmashauri ilikuwa niweza kukusanya milioni 800, 900 au pungufu ya inapanga milioni 900, 800, lakini wakati mwingine inakusanya hata pungufu ya asilimia 100. Kwa sasa hivi nguvu ya halmashauri inaendelea kukua siku hadi siku kwa uwezo wa kukusanya pesa, na lengo kubwa la kuendelea kubuni vyanzo vipya na kuboresha vile vya zamani ni kuongeza mapato na ili tuweze kutatua kero za wananchi. Na kimsingi hapa vipaumbele vyetu kama halmashauri tumejaribu kuangalia maeneo ya utoaji wa ardhi kwa sababu imekuwa ni changamoto kubwa, lakini kuna shida kubwa ya madawati kwa watoto wetu wa wanafunzi wa shule ambapo nao tumeingiza huko, tumeweza kutenga takriban milioni 100 kwa ajili ya kwenda kutengeneza viti na meza pamoja na madawati. Lakini pia tumeweza kuangalia utoaji wa ardhi ambapo tumetenga pesa kwa ajili ya utoaji wa ardhi. Lakini pia katika bajeti hii tumeweza kutenga pesa ya asilimia 10 kama kawaida ambayo tutaenda kukusanya na kuirejesha serikalini takriban milioni 188, kwa maana mapato yasiyolindwa tunatarajia kukusanya 1.8 bilioni. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa kwa halmashauri ya Mafia. Lakini pia katika eneo lingine ambalo tumelifocus kubwa ni uwekezaji katika uchumi wa bluu, ambako huku nako tunafikiria namna mzuri ya kuwezesha vilimo vya mwani na mazao mengine ya baharini. Lakini kama ilivyokuwa kawaida ya halmashauri yetu ya Mafia tunakiri kwamba ina mapato madogo, lakini ina changamoto nyingi za kushughulika nazo. Lakini sisi pamoja na waheshimiwa madiwani, kwa maana management pamoja na waheshimiwa madiwani tumejipanga kuhakikisha kwamba bajeti hii inaenda kuwa suluhu ya baadhi ya changamoto. Kama umeona soko letu kubwa la Kilindoni la wilaya lilikuwa nalo lina hali mbaya, lakini tuliweza kuthubutu kutengeneza kwa mapato ya ndani na hata katika bajeti hii tumetenga takriban milioni 300 kwa ajili ya kwenda kuliboresha soko letu. Kwa hiyo tunaamini kwa hatua hizi, kwa pesa ambazo tunazitenga sasa hivi tukienda kupeleka soko lile litakuwa limeweza hata kupauliwa na kubakia hatua za mwishoni za umaliziaji. Kwa hiyo hii wananchi wa Mafia watakavyoenda kupata huduma katika soko bora la kisasa na lili lipo sebuleni kabisa, manake kwanza litakuwa linapendezesha mji, lakini la pili litaiongezea halmashauri kipato tofauti na huko nyuma. Niwaambie tu watu wa Mafia waendelee kuwa na imani na serikali yao kuanzia serikali kuu, kwa sababu pesa hii bajeti ambayo imetengwa hapo nimezungumzia ya mapato ya ndani ya bilioni 1.5, lakini bajeti mzima ina takriban ya bilioni 19 ukijumlisha kwa maana ya pesa za mishahara na huduma zingine ambazo serikali tumeiomba kwa ajili ya kuja kufanikisha miradi ya maendeleo. Kwa hiyo ninaamini kabisa kila kitu kitaenda sawa. Waendelee kuwa na imani na serikali yao ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa maana kwamba inaenda kutatua changamoto. Hata jengo la halmashauri limeombewa pesa ambalo tunaamini kabisa kwa bajeti hii tunayoenda kukamilisha, manake jengo lile litakamilika na tutahamia katika jengo jipya la halmashauri, na ili ambalo tuliokuwa nalo litabaki kuwa kama sehemu ya historia, kwa maana na lenyewe lina historia yake kwa muda mrefu. Kwa hiyo wananchi waendelee kuwa na imani, serikali yao ipo kazini, na sisi kama sehemu ambayo tumeaminiwa na Mheshimiwa Rais katika kipande hiki kuihudumia na kuiwakilisha serikali, basi tutajitahidi kutenda haki na kuhakikisha kwamba kero za wananchi inakuwa kipaumbele chetu. Asante.
Kwa jina naitwa Arafa Kisera, ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Mafia. Siku ya leo nilikuwa kwenye baraza la madiwani kwa ajili ya kupitisha bajeti yetu kwenye wilaya ya Mafia. Tunategemea kutokana na mambo mengi ambayo tulikuwa tunayafanya na kuna mambo ambayo ya kwetu ni mengi yamekuwa kama ni viporo ambavyo tunavyotegemea kumalizia, kama soko tunataka kumalizia masuala ya shule, madarasa, zahanati na miradi mengine kuanzisha.
Asante. Kuna simu imeokotwa. Kwa hiyo kama kuna ambaye ameweka simu mahala fulani hapo akasahau simu, aje hapa kwenye meza ya DJ aje kuchukua. Simu imeokotwa, mwenye simu yake aje kwenye meza ya DJ ili aje kuchukua.
Kwa hiyo tuwaombe tu waheshimiwa madiwani kwa swala kama hili tusimamie miradi yetu, kwa sababu mkurugenzi wetu anajitoa kwa namna ya pekee.
Na Mheshimiwa DC yuko tayari kupambana kwa haya. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amejitoa kwa kututafutia pesa hizi sehemu mbalimbali na kutuletea kwa ajili ya kwa ajili ya miradi yetu. Tumshukuru na Mheshimiwa mbunge ambaye ni naibu waziri Omar Kipanga, naye yuko vizuri kwenye masuala haya. Kwa hiyo sisi katika wilaya ya Mafia hatuna wasiwasi. Tutapopewa bajeti hiyo, itapofika fedha hizo, tunaamini tutaipa kipaumbele kwa kufanya kazi kwa hali na mali, kwa juhudi na maarifa. Tunasema tunashukuru sana, tunamwombea dua kiongozi wetu, rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu amuongezee hekima, amuongezee umri, ampe afya njema katika kuyafanya haya kwa ajili ya Watanzania.